Leo nataka niwachanganye watu kati ya Abraham na Musa. Musa aliona kichaka kinachoungua akaambiwa avue viatu, lakini mimi nataka kusema Abraham ndo aliona kile kichaka kinachoungua. Najua watu wataingia chaka tu, hebu njoo tuone.
Swali moja.
Wakati Ibrahimu alifika kwenye kile kichaka kinachoungua moto bila kuisha, si ndio? Mungu akamwambia vua viatu. Sasa nataka nijue hivi Ibrahimu alikubali kuvua viatu au alikataa kuvua viatu?
Na kwa taarifa yako ni mtego. Kabisa, huo ni mtego. Huo ni mtego.
Alivua viatu.
Kumekucha, kumekucha.
Aliamua kuvua viatu.
Yeah.
Kwa nini sasa aliambiwa avue viatu?
Yule ni Mungu.
Kwa hiyo maana yake Mungu alimwambia Ibrahimu avue viatu kwa sababu ili kuonesha pale sehemu ni sehemu patakatifu.
Yeah.
Abrahamu aliona kichaka kinaungua na moto, akaambiwa vua viatu. Alivua, alikataa?
Alivua.
Alivua viatu.
Yeah.
Aha. Sasa ni kwa nini aliambiwa avue viatu?
Kwa sababu alikuwa na dhambi, kwa hiyo alivyovua viatu, alivua dhambi zake zote afu akaenda.
Aha, kumbe Ibrahimu dhambi zake zilikuwa zinakaa kwenye viatu vyake.
Eh.
Hivi wakati Abrahamu aliambiwa na Mungu vua viatu, wakati aliona kile kichaka kinaungua na moto mwingi, akaambiwa vua viatu. Alivua, alikataa?
Kwa kweli bwana, mimi mambo ya Bible kwanza amenipita kushoto. Aliambiwa na Mungu. Yule hawezi kumpinga Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo inawezekana ikawa ni dhambi, alimwambia vua dhambi huko.
Ni kama ule wimbo yuko kiatu kivue, yuko kiatu kivue.
Kwa hiyo Abrahamu akaamua kuvua viatu.
Ehe.
Wakati Ibrahimu aliona kile kichaka kinachoungua, Mungu akasikia sauti ya Mungu inamwambia vua viatu, maana ile sehemu ulikuwa hutaki kuingia na viatu. Yeye alikubali kuvua, alikataa kuvua viatu.
Sisomaji.
Ibrahimu alikuwa anamkatalia Mungu vitu, anamwambia, alikuwa anampinga Mungu.
Hapana.
Kwa hiyo maana yake alimwambia vua viatu akavua.
Ndio.
Mungu tusaidie.
Sasa Abrahamu kuna kipindi aliona kichaka kinawaka moto, akaambiwa na Mungu vua viatu. Alivua, alikataa?
Sio mfuatiliaji wa Biblia.
Itakuwa alivua. Maana kwani Ibrahimu ashawahi kumpinga Mungu kweli?
Amna, hajawahi kumpinga.
Kwa maana yake Mungu akimwambia kitu
Swali moja.
Anafanya.
Kwa hiyo alipomwambia vua kiatu,
Akavua.
Ibrahimu anaambiwa vua viatu wakati alikuwa ameona kichaka cha moto pale. Alikubali kuvua, alikataa?
Alikubali kuvua.
Mage hapo kwanza ncheke.
Kwa nini aliambiwa avue viatu?
Inawezekana pia alikuwa Mungu aliona labda ana labda na dhambi kiasi fulani, ndio maana akavua kiatu.
Kwa maana yake kipindi kile watu wa zamani dhambi zao zilikuwa zinakaa kwenye viatu.
Exactly. Okay, Ibrahimu alimtii Mungu akavua viatu, na sisi pia tunapaswa tumfuate Ibrahimu kila alichokifanya kwa Mungu. Kwa hiyo na sisi tunapaswa kuvua viatu.